Kwa jina naitwa Dr. Jane Mosha, ni daktari katika kituo cha afya cha Moshi Health Center kilichopo Korongoni, Dar es Salaam Street. Na leo tunaadhimisha siku ya homa ya ini duniani ambayo inaadhimishwa kila mwaka siku ya tarehe 28 mwezi wa 7. Na kwa hospitali yetu tumeamua kuungana na hii siku, kuungana na Wizara ya Shirika la Afya Duniani kuadhimisha siku hii kwa kutoa elimu bure na kufanya upimaji bure, ambayo zoezi tulianza jana. Tunashukuru Mungu tumeweza kufanikisha siku ya jana vizuri kwa usalama na kwa utulivu, na leo pia tumeanza vizuri asubuhi na mapema, na mpaka sasa hivi zoezi bado linaendelea, na tumeshaweza kupima watu takriban 700 na zaidi kidogo. Tulikuwa na malengo ya kupima watu 500, lakini tumeweza kufikia hadi watu 700. Tunashukuru sana kwa sababu uitikio umekuwa mkubwa sana na tunafurahi kwa sababu lengo letu linaelekea mahali pazuri. Na lengo la sisi kufanya hivi ni kuweza kuleta ufahamu kwa watu, waweze kufahamu kwamba kuna ugonjwa wa homa ya ini, na waweze kufahamu kwamba homa ya ini ni nini, unapatikanaje, dalili zake ni zipi, na waweze kufahamu kwamba kuna namna ya kujikinga kupata maambukizi ya homa ya ini na pia jinsi ya kujizuia, chanjo ambayo inaweza ikawasaidia kuzuia kupata maambukizi hapo baadaye. Homa ya ini ni ugonjwa ambao unapata ini ambao unatokana na kirusi cha hepatitis B, ambapo kuna magonjwa mengi ya ini, lakini kwa sababu leo tunaadhimisha siku ya homa ya ini ya hepatitis B duniani, naomba niongelee hii moja ambayo ni hepatitis B. Inasababishwa na kirusi cha hepatitis B virus na huwa kinapatikana kwa njia ya njia nyingi zinaweza zikasababisha mtu kupata maambukizi haya, ikiwepo katika kujamiiana, kufanya ngono zembe, kujichoma kwa ncha, kitu chenye ncha kali. Kwa mfano kwa wale watu ambao wanatumia madawa ya kulevya, wakashia sindano zenye ncha kali, ukajikuta ameshia na mtu ambaye ana homa ya ini, anaweza akapata. Pia kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto wakati wa kujifungua, anaweza pia kumwambukiza mtoto. Na pia kwenye kuongezewa damu. Kwa wagonjwa wanaongezewa damu, kama akipatiwa damu ambayo sio salama, inaweza akapata maambukizi ya homa ya ini. Pia ikitokea mtu amegusa mtu mwenye kidonda ambacho kina unyevunyevu na ana homa ya ini, na yeye akawa na kidonda kwenye hiyo sehemu alipomgusia au mchubuko wowote, anaweza akapelekea kupata hiyo homa ya ini. Madhara ya mwishoni kabisa ya homa ya ini inaweza kupelekea mpaka kupata saratani ya ini au kwenda kufanya ini likafeli kabisa kufanya kazi. Kwa hiyo niseme tu kuwa kuna dalili ambazo huwa zinapata mtu ukishaanza kupata hii maambukizi ya homa ya ini, ambapo maambukizi yake unaweza kupata tangu kuanzia siku 60 hadi 180 tangu umepata maambukizi hayo, ndipo utaweza kuanza kuona dalili. Hapo ni kati ya kuanzia miezi mitatu ya tangu upate maambukizi. Kwa hiyo dalili ambazo unaweza kuziona ambazo inabidi ni watangazie jamii ili waweze kuwa makini nazo na waweze kwenda kupima iwapo wana maambukizi haya ni kupata joto la mwili kupanda sana, kuumwa na viungo, viungo vinauma, unapata uchovu, mtu anachoka mara kwa mara, anakosa hamu ya kula, anaumwa na tumbo sana sana upande wa kulia kwa juu ambapo ndipo sehemu ini ilipo. Pia anakuwa na kichwa kinamuuma, anaweza akafikia hadi sehemu anapata manjano, ambapo nikimaanisha kwamba ngozi inabadilika inakuwa njano, macho yanakuwa ya njano, mkojo unaweza kubadilika hadi rangi ukawa mweusi na choo kikawa cheupe. Yote hayo ni kwa sababu ini limeshaathirika na limeshindwa kufanya kazi yake. Pia pamoja na hili, tunatoa wito watu waweze kupima afya zao, waweze kufahamu pia kama wameambukizika au la, ili waweze kuwahi matibabu, kwa sababu pindi unapochelewa matibabu unapelekea kupata complications ambazo mojawapo ni hiyo saratani ya ini au ini kufeli kufanya kazi yake na mwishoni kupelekea kifo. Na ukiangalia kwa takwimu ya Shirika la Afya la Dunia linaonyesha kwamba watu hadi takriban milioni 1.4 wanafariki kila mwaka kutokana na ugonjwa huu. Ni idadi kubwa ya watu ukilinganisha kwamba ni ugonjwa ambao unatibika na ukiwahi mapema hospitali, na pia una chanjo ambayo inaweza kuzuia maambukizi haya. Ndio maana tumetoa wito kwa jamii waje wapime, wafahamu afya zao na waanze chanjo mapema ili kuzuia maambukizi hapo baadaye. Ugonjwa unapelekea kifo, na ndio maana nasema unaua hadi takriban watu milioni 1.4 kwa mwaka. Na hiyo ni research ya WHO ya mwaka 2017. Lakini Inaweza ikapunguzika kama tukiungana wote kwa jamii wote, tukaweza kupelekeana, tukasambaziana ujumbe, watu wakafahamu kwamba kuna hii homa, wakapata chanjo kujikinga na maambukizi. Na inaweza kutokomea kabisa kwa sababu watoto tangu kuna chanjo ya watoto ambao wanapata kuweza kuwazuia na maambukizi haya. Tunaendelea nayo na hii huduma ilikuwepo tangu hata mwanzo, ila huwa tunaichaji, lakini kwa kuadhimisha hii siku ya homa ya ini duniani tumeifanya bure kwa hizi siku mbili kuanzia jana na leo, kwa sababu tulipenda tuweze kuileta elimu kwa watu wengi zaidi, na tunashukuru kwamba uitikio ulikuwa ni mkubwa, watu wameweza kufika, wamepata elimu, wamepata vipimo na wameweza kujielewa hali yao ya afya na kuelewa kwamba ugonjwa unasambazwaje. Na tumetoa pia, tumeweka ombi kwao pia wakatusaidia kwenda kueneza elimu kwa watu ambao hawakuweza kutufikia kwa wakati huu. Na hizi zoezi linaendelea wala upimaji, ila kuanzia kesho tunaendelea kufanya kwa gharama. Ndio.
Nafikiri gharama kuwa kubwa, labda pengine si chanzo cha watu kutokuwa na mwamko mpaka wanasubiri hizi siku za ofa.
Hapana, sidhani kama hilo ndio tatizo, kwa sababu upimaji wake sio gharama, ni shilingi 10,000 tu kwa kituo chetu sisi hapa. Na naamini kwa Mtanzania kawaida kwa shilingi 10,000 sio hela nyingi, akajikusanya hata ndani ya muda akapata hela kuja kupima. 10,000 sio gharama kubwa sana kwa kupima, kujua afya yako. Lakini nadhani ni ile kwamba watu walikuwa bado hawajaisikia. Lakini kwa kipindi tumeweza kupata hii siku ya homa ya ini duniani, tukapata muda kuweza kuitangaza kwa ukubwa zaidi.
Kwa majina anaitwa Matayo Mbogo, nimetokea kata ya Soweto, ni katibu wa bodaboda na bajaji Moshi Manispaa. Nimefurahishwa sana na upimaji wa ugonjwa huu wa hatari ambao umekuja hapa nchini, lakini namshukuru Mungu, nimepima mimi, nimekuta sijapata uambukizi wa aina yoyote yule. Na pia nimewashauri wenzangu ambao hawakuweza kupata nafasi hii wajitahidi sana kwenye vituo vyovyote vile vya afya wakaweze kupima. Kilichonipa msukumo, nimeona watu wengi sana wakipima, na isitoshe huu ugonjwa umeshaua watu wengi sana. Lakini mimi kikanipa msukumo wa kuja kupima ili na mimi nione kama nimeambukizwa niweze kupata huduma kama wengine ambavyo wamepata huduma na bahati nzuri wakapona.
Huduma ambayo umeipata unaizungumziaje?
Huduma ambayo nimeipata ni nzuri sana. Kwanza watu ambao wamenihudumia, kwanza ukai, isitoshe ushauri wao ni mzuri sana, na kama utakuta una ugonjwa unasaidika kwa haraka sana. Sana sana watu wanahisi labda ugonjwa wa ini ni sawasawa na mtu ambaye anaambiwa kwamba nenda ukapime HIV. Watu wengi sana wanapata hofu ndani ya nafsi zao, lakini ni njia mojawapo ya kuja kupata afya yako, kujua kwamba wewe umeambukizwa au hujaambukizwa. Maana unaweza usijamiane na mtu yoyote yule, lakini ukatumia vitu vya ncha kali ukawa umeambukizwa.
Mimi naitwa Lydia Mlai, natokea Bomang'ombe, mtaa wa Dorcas. Mimi kwa huduma niliyoipata hapa kwa kweli ni nzuri. Kilichonisukuma mimi kupima, nimehamasishwa, nimesikia matangazo kutoka kwenye redio, pia nikaona ni vizuri nije nipime. Nafikiri bado jamii haijaelewa vizuri kwa sababu wengine pia hawasikilizi vyombo vya habari, kwa hiyo unaweza kukuta hawajapata habari au hawajapata uelewa wa kutosha. Mimi nafikiri serikali iwe na matangazo ya kutosha na watu wapate elimu kwenye idara mbalimbali, mahospitali, dispensary, ili watu waweze kupata hii huduma. Nafikiri gharama sio shida endapo mtu atapata elimu ya kutosha na kuona hili jambo lina umuhimu, hii hepatitis B ina umuhimu, atapima, lakini gharama haitakuwa ni kwamba ni changamoto kwa upande mwingine kama akipata elimu ya kutosha.
Kuna wasanii wale ambao hawajapima bado.
Mimi nawasihi wale ambao hawajapima wasipuuzie, wajitokeze kupima kwenye vituo mbalimbali hata kama ni kwa gharama, kwa sababu upimaji nafikiri ulitangazwa kwenye vyombo vya habari, wengine hawajaelewa, wengine hawajasikia, lakini hawajitokeze kwa ajili ya kupima ili waweze kujua afya zao.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.